Serikali ya Kongo ishitakiwe kwa kumuua balozi wa Italia. Ikibidi rais ashitakiwe The Hague. Mimi ni Deogratias Festo Diof, Instagram unanipata kama Deofesto TZ. Karibu sana tena kwa mara nyingine. Hii ni IBM Channel, tunazungumzia mambo ya kizalendo, ukuu wa Mwafrika. Basi niko na mwalimu atakwenda kujitambulisha kwa majina na tutaendelea na kile ambacho tumekuletea kwa siku ya leo. Mwalimu, karibu sana sasa.
Naam. Asante sana.
Ndiyo, sawa sawa.
Nashukuru bwana. Ehe.
Mtazamaji angetamani sasa kufahamu kwa majina.
Yeah.
Nimekutambulisha ni mwalimu.
Yeah.
Sasa kwa majina ni nani, alafu tuweze kuendelea na kile ambacho kipo mbele yetu.
Yeah. Asante.
Ndiyo,
Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu.
ndiyo, ndiyo,
Na tuko hapa kama jinsi ambavyo umeniita hapa uniulize haya maswali kadhaa, na kwa nini kwanza serikali ya nini ya Kongo ishtakiwe kwa mauaji ya nani?
ndiyo. Ya Kongo, Ya balozi wa Italia nchini Kongo.
Ya balozi wa Italia. Na ikibidi rais wa Kongo ashtakiwe ICC, International Criminal Court ambayo iko The Hague, Uholanzi.
Ashtakiwe.
Okay, niko tayari sasa.
Sawa sawa.
Niko tayari.
Mtazamaji, ni mwalimu huyo sasa, ambapo atakwenda kufafanua zaidi na zaidi jambo ambalo tumeanza sasa kulitambulisha kabla.
Yes. Ehe.
Basi moja kwa moja pasipo kupoteza wakati nianze na mada yetu kwa siku ya leo.
Yeah.
Serikali ya Kongo ishitakiwe kwa kumuua balozi wa Italia. Ikibidi rais wa Kongo ashitakiwe ICC, The Hague, mahakama ambayo iko nchini Uholanzi.
Yeah. Yeah.
Basi moja kwa moja nipate kwenda kumkaribisha sasa mwalimu apate kuanza rasmi.
Yeah.
Mwalimu, serikali ya Kongo ishitakiwe kwa kumuua balozi wa Italia.
Yeah.
Itabidi ama ikibidi rais wa nchi hiyo ashitakiwe The Hague.
Ambaye rais wa sasa wa Kongo ni nani? Anaitwa Felix Tshisekedi.
Tshisekedi. Tshisekedi ndiyo.
Sawa. Tutataka kwanza kuangalia hapa Bwana Diouf.
Ni kwa nini sasa serikali ya Kongo ishtakiwe?
Sawa, sawa.
Okay, balozi wa Italia amekufa Kongo ama ameuawa kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari vilivyokuwa vikiripoti. Sasa
Tukio kwanza tuangalie tukio lenyewe, ameuawa wapi?
ndiyo.
Vyombo vilivyoripoti.
Katika mazingira gani? Ndiyo.
Vyombo vilivyoripoti ameuawaje? Ameuawa akiwa kwenye msafara wa UN. Ndivyo walivyoripoti.
Walivyoripoti taarifa hiyo, ndiyo.
Sawa, ndo taarifa iliyoripotiwa. Sasa Bwana Diouf, nataka nirudi hapa kidogo.
Ndiyo.
Tuna hawa mashetani weupe ambao wanatumia vyombo vyao kwa ajili ya propaganda kwa ajili ya Afrika. Kumbuka nikurudishe nyuma kidogo pale nilipokuambiaga BBC kama BBC, ili shirika la utangazaji la BBC, wao wana gharamia euro milioni 600 kwa mwaka, bajeti ya mwaka euro milioni 600 kwa ajili ya kutangazia umma wa Kiafrika.
600 euro kwa mwaka.
Swali, wanawapenda kiasi gani ili waanze kuwapa taarifa nyingi? Lakini vile vile ukiangalia kuna redio moja Ufaransa inagharamia euro milioni 247 kwa mwaka, alafu wanaufikia ulimwengu huu wa Kiafrika watu milioni 45 kwa wiki. Lakini BBC ni milioni 96 kwa wiki kwa ajili ya kuwatangazia watu wa Kiafrika hizo taarifa. Sawa. Sasa Bwana Diouf, hapa kuna mambo ambayo yako.
Ndiyo.
Mfano, nimeambiwa kwamba au nimeona hata kwenye vyombo vya habari, serikali ya Italy inataka rais wa Kongo aeleze ni kwa nini balozi wao amefia nchini Kongo. Ndio ambavyo madai ya nini. Kwa hii hapa kwamba ikibidi rais ashitakiwe, sio IBM Channel ndio tunaongea. Ni serikali ya Italy ndio imeongea hivyo kwamba inabidi rais, serikali ya Kongo ijibu na rais pia aeleze ni kwa nini balozi wao amefia wapi, amefia katika nchi ya Kongo.
Inabidi ijibu serikali ya Kongo.
Lakini kuna vitu fulani ambavyo haviwekwi kwenye mitandao. Na hii IBM Channel tuko hapa kwa ajili ya kuweka hivi. Maana tutakaa tunajiuliza kwamba okay, huyu amekufa akiwa anafanya nini?
Na je, tuna uhakika kwamba alipokuwa ameenda ni kweli ulikuwa ni msafara wa UN ndio akapigwa pale?
Wa UN.
Na kama amepigwa, ehe, ni swali la kujiuliza hili.
Ni swali la kujiuliza hilo,
Je, kwenye huo msafara wa UN hakukuwa na askari wa UN? Kwa sababu UN wana askari zao.
sababu ni vigumu sana kiongozi kuuawa.
Ehe, ndio.
Lazima tuangalie na chanzo cha kuuawa kwake, kwamba ameuawa katika mazingira gani.
Ehe, ehe, ndio. Ndio. Tena
Lazima tuangalie chanzo, tusiangalie kwamba okay, ni tukio limetokea, okay, amekufa.
ehe, mhm, mhm. Ndio.
Sasa amekufa katika mazingira gani?
Mazingira yapi?
Hapo ndipo ambapo inabidi wachunguze sasa.
Ehe, ndio. Umeona?
Ndio mwalimu.
Ndio maana IBM Channel tuko hapa sasa kuanza kumpa mtazamaji wetu ukweli. Mfano Bwana Diouf, nataka nikuonyeshe picha fulani hapa.
Ndio.
Angalia hii picha hapa. Hii picha unaona hapa mbele, huyu ndio balozi mwenyewe.
Balozi ipo katikati hapo.
Ndio, huyu ndio balozi yuko hapa katikati. Mbele hapa ni huku Goma, amini Bukavu. Huyu balozi alikuwa anafuata nini kwenye machimbo? Maana huu ni mgodi, na angalia hapa anaongozwa na mtoto mdogo.
Mdogo kabisa yani.
Ni mtoto mdogo. Hii habari huwezi ukaikuta inaongelewa BBC wala CNN, huwezi ukakuta Al Jazeera wanaongea, ABC au DW, huwezi ukakuta wanaongea.
Huwezi.
Huyu ni balozi, angalia hapa. Je, amefuata nini kwenye madini? Yuko na wenzake na kuna mwenzake huyu hapa nyuma naye anapita. Na hapa mbele bila aibu kabisa ni mtoto ndo anamuongoza hii njia.
Anamuongoza.
Umeona? Na hapa kuna ujumbe ambao umeandikwa kwa kinini, kwa Kifaransa.
Kifaransa. Naona.
Lakini kimsingi hapa wanaelezea kwamba huyu ni balozi wa Italy ambaye alienda kwenye machimbo, alienda kwenye madini, lakini leo taarifa inapindishwa kwamba huyu ameuawa kwenye msafara wa UN. UN walikuwa wapi wakati anauawa? Je, ameuawa peke yake au ameuawa wangapi katika hao watu wa UN ambao tunawaongelea?
Na walinzi inabidi wawepo.
Na walinzi inabidi wawepo.
Kwa kusema kwamba sasa kama walikuwa katika msafara wa UN wakamatwa walinzi wa UN.
Ehe. Ndio. Ehe. Sasa ukiangalia hapa Bwana Diouf, walinzi wako wapi hapa? Na huku mgodini amekuja kufanya nini? Amekuja kutafuta nini huku kwenye mgodi huu wa Kongo, huko Goma huko? Ameenda kutafuta nini hapa? Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo ni propaganda ambazo kimsingi kabisa wazungu wanajaribu kuzifanya kwetu. Umeona? Na katika kuzifanya kwetu basi wanataka tufanyeje? Wanataka watu waamini. Ndio maana leo unasikia wako bize kusema kwamba rais wa Kongo anatakiwa kujibu. Swali langu, rais wa Kongo anatakiwa kujibu kwa nini balozi wa Italy amefia nchini kwake? Swali, rais wa Kongo ndo alimtuma huyu balozi kwenye hii migodi? Maana lazima tuanzie hapo, tuanze kujua kwamba je, huyu mpaka tunapoambiwa kwamba anatakiwa kujibu, rais wa Kongo ajibu. Kwa nini wamuonee rais wa Kongo kujibu kitu ambacho hakijui? Rais wa Kongo alimtuma kwenye hiyo migodi?
Mwalimu, au mabalozi kazi yao ni kutembelea migodini?
Ndugu yangu.
Ni swali la kujiuliza mwalimu.
Hii ni ajabu.
Kama hii picha ambayo tumeiona inatembea katika mitandao ya kijamii na balozi anaonekana akiwa anaelekea migodini.
Ehe, ehe. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Sasa swali, kazi ya balozi ni ipi?
Mhm. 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 Mhm.
Lazima tujue jambo hilo kwanza. Je, kazi ya balozi ni ipi katika nchi fulani?
Ndio, lazima ujiulize. Ehe. Ndio.
Tuseme kwa mfano balozi aliyoko, balozi wa Tanzania tuseme nchini Cuba, kazi yake sio kutembelea miradi wala kwenda katika machimbo mbalimbali.
Yeah. Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Sasa swali, kazi ya kwake huyo balozi wa Italia nchini Kongo ilikuwa ni nini?
Mhm. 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 Umeona sasa?
Ndio.
Hilo ni swali la kujiuliza.
Ndio.
Tangu lini balozi ameanza kutembelea migodi? Alafu yuko yeye na mtu mwingine, wawili tu.
Mwingine.
Je, ulinzi wake na usalama wake uko namna gani huyu mtu? Na taarifa zinathibitisha kwamba hakuna aliyethibitisha kama amehusika na hicho kifo. Lakini bado wazungu wanamtaka rais wa Kongo ndio ajibu kwamba kwa nini amefanya nini, kwa nini huyu balozi wa Italy amekufa nchini kwake.
Ajibu.
Anajibu nini kwa mfano? Ni kitu gani anachokijibu? Umeona? Hii yote sasa ndio ile tunasemaga kwamba propaganda ambayo wazungu wanatutengenezea sisi watu weusi. Kuna wakati niwahi kuongea hapa Bwana Diouf kuhusiana na kwamba Afrika tumelazimishwa kulipa madeni ambayo tulilazimishwa kuyakopa. Yaani tunalipa madeni tuliyolazimishwa kuyakopa. Kadhalika nachotaka kuongea nini ni hiki hapa, kwa sababu hapo kwenye swali lako kuna mahali umesema kwamba ikibidi ashtakiwe ICC Uholanzi.
Shtakiwe.
Lakini kule ICC, kwanza Uholanzi iko bara gani?
Bara la Ulaya.
Bara la Ulaya.
Ndio.
Lakini una habari kwamba hakuna nchi hata moja ambayo ni mwanachama wa ile mahakama ya ICC katika bara la Ulaya. Ni nchi gani umewahi kusikia?
Kwamba ni mwanachama kwenye ile nini mahakama ya ICC.
Mahakama ICC.
Lakini walikuja huku Afrika, walivyofika Afrika ndio wakasema sasa tunataka nyinyi muwe wanachama kule, na kwa vigezo kwamba ukikataa kuwa mwanachama tunakunyima msaada. Na kipindi hicho kwa sababu watu viongozi wetu Afrika walikuwa wengi hawajaamka, ikabidi wajiunge ili wasije wakakosa misaada ya wazungu. Si kama unanipata vizuri hapa?
Kwao walikuwa wanajaribu kufunga kila mahali ili watukamate vizuri.
Yes. Ndiyo. Kwa hiyo wewe sio yani mahakama ina wahukumu watu kutokea wapi? Kutokea Afrika. Lakini mahakama yenyewe iko Ulaya. Kwa nini isijengwe Afrika? Ndio maana wakati fulani Paul Kagame, rais wa Uganda, Rwanda, aliwahi kusema hivi.
Rwanda,
Alisema kwamba mnapotuchukua sisi na kwenda kutushtaki The Hague, tunataka na sisi majaji wetu wawe na nguvu kama wazungu walivyo na nguvu kwenye hiyo mahakama. Ndio tutakubaliana na huo ujinga wa kwenda wapi? Kwenda huko The Hague. Umeona? Lakini vinginevyo alisema hatutakubaliana na hicho kitu kwa sababu matatizo ya Afrika, mzee Kagame alisema yanatakiwa yatatuliwe huku huku Afrika, sio yapelekwe nje nje ya Afrika.
nchi ya Afrika.
Kwa hiyo hiki unachokiona sasa ambacho Italy inaongea kwamba inabidi Kongo, serikali ya Kongo iwajibike kujibu kwa nini huyu balozi wao amefia nchini kwao.
Ndio. Ijibu.
Swali langu, kwa picha uliyoiona, serikali ya Kongo ndio iliyomtuma aende kwenye migodi? Alienda kufanya nini kwenye migodi? No, ni kwa sababu wamezoea Kongo ni shamba la bibi. Ni kwa sababu wamezoea kwamba sasa ameenda kuangalia pale kama mpelelezi fulani hivi. Umeona?
Aanzie wapi?
Aanzie wapi? Alafu akipeleka taarifa kwao waambie sasa madini tunaweza tukachota kwa namna hii, tunaweza tukayachukua kwa namna hii.
Yani process ni ipi ya kuingia katika migodi?
Ndio. Ndio. Huyo aliyemuua mimi siungani naye.
Ndio.
Lakini nachojaribu kukiongelea hapa ni kwa nini serikali ya Kongo wanataka kuiwajibisha ijibu mashtaka ambayo hata hawajui. Sio serikali ya Kongo iliyomuua.
Na alienda kule kufanya nini?
Ndio, ameenda kwenye madini kufanya nini? Je, habari hii tutaikuta BBC kweli kwamba huyu balozi alikuwa anaenda kule nini? Huku migodini. Ameenda yeye na mtu mmoja tu.
Taarifa ambayo utaipata ni kwamba
Ameuawa kwenye msafara wa nini? Wa UN. Angalia propaganda namna zilivyo. Kwa hiyo bwana Diofu ndivyo hivyo.
ndio.
Lakini labda ni sana kitu kimoja kwamba wanaitafuta Kongo sana ni kwa sababu Kongo kama Kongo na maeneo mengine ya Afrika ndiyo ambayo ina yani nguvu kijeshi walionayo wazungu wameipata kutoka Afrika.
Ndio.
Hususan nikiongelea taifa la Marekani. Mataifa makubwa kama Marekani, Italy yenyewe, Ufaransa, nguvu tunayosema wako na nguvu kijeshi.
Ufaransa,
Je, nguvu kijeshi ni nini kwa mfano? Nguvu kijeshi ni uwe na silaha.
Zana za kivita.
Ehe, umeona? Ndio maana unaona vita ya pili ya dunia ambayo iliisha mwaka 1945 iliisha kwa Marekani kulipua Hiroshima na Nagasaki.
Yaani hapo ilibidi mpaka wasalimu amri
Yes. Na alipolipua Hiroshima na Nagasaki, bomu alilotumia ni bomu la nyuklia. Na bomu la nyuklia linatengenezwa na madini ya uranium. Na madini ya uranium walikuwa wameyaiba kutokea nchi ya Kongo. Kwa hiyo amani ya Kongo, uhuru wa Kongo ni matatizo kwa wazungu. Kumbuka nguvu walionayo kijeshi wazungu imetoka Afrika. Ili uweze kusema kwamba Marekani ni jeshi lenye nguvu, manake ni silaha wanazo, silaha za nguvu. Hizo silaha, je, raw materials zinatoka wapi? Raw materials zinatoka Afrika, hususani katika nchi ya Kongo. Umeona? Kwa ndo maana unaona figisu figisu haziishi. Leo balozi wa Italy anaenda Kongo, anaenda migodini. Anaenda kufanya nini mgodini? Tena yuko yeye tu na nini? Kwa sababu kama ni balozi ibidi awe na walinzi na nini na vitu kama hivyo.
na walinzi.
Lakini mwanadiplomasia huyu ni aibu, mtoto mdogo anakufa. Na huyo amekuwa balozi kama kwenye nchi tano hivi. Alafu kitu kingine, Bwana Diofu, kabla hujaniuliza swali lingine, nikwambie ni kwamba maisha ya mzungu yana thamani sana. Mzungu mmoja anaweza akakosti nchi nzima. Yaani ndo namna walivyojiweka.
Angalia, huyu ni mzungu mmoja amekufa, mwanadiplomasia ambaye alikuwa ni balozi nchini Kongo, lakini leo hii wanataka kiongozi wa nchi ndio ajibu. Manake ni nchi yote, kwa sababu kiongozi ndio kichwa.
Ndio maana yake, yes, ndio maana yake, kwa sababu ukishamgusa rais umewagusa raia.
Umeelewa? Ehe, ehe, ndio. Yes.
Yaani leo hii ukisikia kwamba Rais Magufuli kasemwa vibaya, Watanzania tutaamka.
Ehe, ehe, ehe. Ndio. Ndio. Kwa manake idadi ya watu walioko Tanzania wataamka.
Omo.
Tuko milioni sasa ngapi?
60, tunaelekea 60 sasa.
60. Manake ukimsema vibaya Magufuli umesema vibaya hawa watu milioni 60.
Wote.
Umeona humu ndani. Kwa na wao pia kusema rais huyu ainuke ajibu, manake huyu maisha ya huyu mzungu mmoja anataka kugharimu watu sijui milioni ngapi katika nchi ya Kongo. Umeona? Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu wao wazungu wanajivalue sana kuliko sisi watu weusi tunavyojivalue. Dawa yake ni sisi wote tuamke, tupinge ujinga huu ambao wazungu wanataka kuleta. Rais wa Kongo anajibu, yeye ndo ameenda kumuua. Yeye ndo amejitangaza kwamba mimi Felix Tshisekedi ndio nilimpiga risasi huyu balozi. Anajibu kitu gani anachokijibu? Anajibu nini kwa mfano? Umeona? Mi nimekasirika sana hii kitu. Anajibu nini? Kwa nini wanataka kutuonea watu weusi? Yaani hatuna usemi kwetu. Wao ndo watupangie jibu na ikibidi basi tutakushtaki kwenye mahakama ya nini kwa sababu umemuua huyu. Okay, swali la kujiuliza. Kuna watu wenzetu weusi wenzetu wanakufa wangapi kule kwao? Nani amewahi kuwauliza kwamba hebu serikali jibuni kwa nini huyu amekufa? Uliona hata kuna Mtanzania mmoja alikuwa ameuawa nini Marekani, na wanasema asili yake ilikuwa ni Tanga, si kitu kama hicho. Juzi juzi hapa alikuwa anaitwa nani, si nimesahau jina lake kidogo. Lakini je, uliona kama Tanzania imetoa tamko kwamba rais wa Marekani ajibu? No. Sawa, wataniambia haya ni mambo ya kidiplomasia. Sawa, hata kama ni mambo ya kidiplomasia, lakini rais anajibuje? Kwa nini mnapenda kutuonea wazungu? Eh? Kwa nini na serikali zenu mtake kutuonea sisi? Fanyeni uchunguzi, tumeni watu wenu wachunguze kifo cha huyu balozi kilikuwa namna gani, waliohusika ndo wachukuliwe hatua.
Ilikuwaje?
Rais anajibu, rais ndo amemuua. Yaani ni vitu vya ajabu sana.
Yaani manake wanavyomgusa rais, manake unagusa wananchi, wakati huo huo unawafanya hata nchi kama nchi kuwa na wasiwasi na kuwa na mashaka.
Ndio. Yes. Ehe. Eh, eh. Mhm. Yes. Ndio.
Hii imekaaje?
Ndio.
Sisi tumehusika vipi? Yaani mimi kwa mfano nipo Arusha hapa, ama tukio limetokea tuseme kusini.
Ehe. Eh. Ehe, ehe. Ehe. Ndio.
Sasa sisi hatuhusiki, lakini sasa kwa sababu wamemgusa rais, basi inabidi za nchi iwajibike.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mwalimu, umezungumza mengi sana, mengi sana.
Naam. Yeah. Mhm. Mm.
Mtazamaji, tunazidi kusonga mbele, tunazidi kusonga mbele.
Mm.
Hii ni IBM Channel.
Mm.
Tunazungumza serikali ya Kongo ishitakiwe kwa kumuua balozi wa Italia, lakini ikibidi rais ashitakiwe The Hague.
Mm. Mhm. Mhm. The Hague.
Mwalimu, jambo hili la kuuawa kwa balozi wa Italia nchini Kongo, lakini pia ikibidi rais washtakiwe The Hague, na namna ambavyo tumeshuhudia tukio zima ama picha zikisambaa mitandao ya kijamii, hali ambayo alikuwa nayo ama mazingira ambayo amekutwa balozi huyo wa Italia nchini Kongo.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hii inaleta picha gani kwa Waafrika kwa ujumla, kuanzia Kongo?
Mm. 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 Mm.
Inatupa picha gani?
Waafrika tunatakiwa tuamke na tuungane, tuwe kitu hiki, tusikike, iwe sauti ya mtu huyu mmoja.
Kimoja.
Wazungu wanaelewa sana. Siku zote nimekuwa nikikwambia hapa Bwana Diouf, ulimwengu unaihitaji Afrika kuliko Afrika inavyouhitaji ulimwengu. Nataka unielewe vizuri. Afrika haijawahi kuhitaji kitu cha mtu yeyote, ila ulimwengu ndo umekuwa ukihitaji Afrika. Sasa nikiongea hivi mwingine anasema sasa vipi wakati tunapewaga misaada? Ni kwa sababu wazungu wamefaulu kufanya uongo uwe ukweli na ukweli uwe uongo.
Na kweli kuwa uongo. Ndio.
Ndio maana Afrika tumekwama kwenye mkwamo wa kitumwa kifikra. Umeona? Mentality slave.
Sawa sawa.
Umeona? Au slave mentality, whatever.
Ndio, ndio.
Ndio maana hasa ya hicho kitu. Okay. Labda nikuambie kitu kidogo. Wamefaulu vipi kugeuza uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo? Ukweli ni kwamba kuna mtu mweusi anaweza akakaa na kutetea kwamba kama si wazungu teknolojia tungeitoa wapi sisi?
Hayo ni maswali ambayo anajiuliza mtu mweusi.
Ehe, mtu mweusi. Maana mwingine aliwahi kuniambia mimi nawapenda wazungu kwa sababu bila wao yani si ulimwengu si ungekuwaje. Lakini ni kwa sababu haijui historia.
Kumbuka wewe ukiwa ni uijui historia unafanyika mhanga wa udanganyifu. Kwa hiyo wazungu walichofaulu, walifaulu kucheza kwanza na nini? Na akili zetu. Bwana Diof, siku nyingine nilikuwa nakuambia hapa, naongea na wewe kuhusiana na vitu vinavyopatikana Afrika, madini yanayopatikana Afrika, hasa katika nchi ya Kongo ambayo ndo tunaiangalia hapo, umeona, na haya mambo yanayotokea kwamba almasi, dhahabu, kopa, chuma, gesi ya asilia, mafuta, sijui mito mikubwa umeona, ardhi yenye rutuba, lakini madini ya zinki, madini ya fedha, uranium, sijui cobalt, coltan, bauxite, risasi, vyote vinapatikana wapi?
Uranium.
Kongo.
Kongo.
Na aina kama 1100 za madini yanayopatikana tu hapo Kongo tu, kabla hatujaenda huko Afrika na kuanza kuongelea vitu vingine.
Kongo ndio Afrika na Afrika ni Kongo.
Yes, Afrika ni Kongo, Kongo ni Afrika. Umeona? Lakini ukweli ni kwamba niongezee madini ya coltan. Hii ni kompyuta, si ndio? Na hii pia ni laptop kompyuta ya Windows, sawa? Hapa kuna smartphone. Hapa kuna speaker. Hii speaker ndani ina magnet au sumaku, tunaita sumaku, sawa?
Sumaku.
Hivi vitu vyote hivi vinategemea raw material ambayo ni coltan. Hivi vitu vyote kuvitengeneza hivi, 90% ya madini ya coltan yanapatikana Afrika ulimwenguni. 90% ya madini ya coltan ulimwenguni yanapatikana Afrika.
90.
Yes. Kwa it means kwamba watu weusi tungekuwa tumejitambua mapema tukaamua kuzuia hii teknolojia, sio wao ndo wangekuwa wanafanya, au hata kama wanafanya wangekuja kufanya biashara huku, waje wanunue madini, sio kupora wanavyopora na kunyang'anya. Ndio maana unaonaga sera ya Magufuli ni kwamba no, tunataka win-win situation. Nitachimba madini, nitakuuzia, utanipa kile ninachokihitaji, kama ni fedha nifanye maendeleo. Unanielewa vizuri?
Tujenge nchi.
Yes, lakini sio hivi uhuni wanaofanya. Angalia Kongo, maafa yanayotokea pale Kongo. Angalia namna ambavyo waasi wale wanapewa pesa na hawa watu weupe wale wabaya, wanapopewa pesa, wakipewa zile pesa ndio hawa wanaingia kuleta vurugu, wanadhaminiwa silaha kwamba nendeni mkapigane.
Ndio.
Hawawezi kuungana na serikali, umeona? Hawawezi kuungana na kujua kwamba tunatakiwa kuijenga Kongo yetu. Waasi wanakuwepo mle nini, mle ndani. Kwa nini? Kwa sababu amani ya Afrika ni ulimwengu utapotea. Kumbuka kwamba Afrika tuna uwezo wa kusurvive miaka bilioni 1 years pasina wazungu, lakini wazungu hawawezi kusurvive hata miaka 10 bila Afrika.
1 billion years.
Uelewe hilo jambo.
Why mwalimu?
Lakini atakaye nibishia ni kwa sababu yes, atakaye nibishia ni kwa sababu uongo wa nini?
Make ndio. Make kuna watu watabisha hapa mwalimu.
Uongo wa wazungu umefaulu kuingia katika akili yake. Unajua wanakuambia ukitaka mtu kumtawala Bwana Diofu, usimkate miguu wala usimkate mikono. Wewe kata tu akili yake, funga akili.
Mfunge. Funga. Weke gerezani.
Basi hapo umemaliza.
Sasa.
Unakumbuka mtaalam Carter G. Woodson alivyoongea? Alisema yani ukishamdhibiti mwanaume hauna haja ya kumwambia aende wapi. Yeye mwenyewe atatafuta. Na ukishambana, maana Carter G. Woodson naye alikuwa ni mwanaharakati, ni mtu mweusi mwanaharakati.
Ndio.
Ndio alivyokuwa anafanyaje, alikuwa anaongea hivi. Hitler aliwahi kuongea akasema, utakaposhinda vita vya propaganda ni rahisi kupiga taifa lolote lile. Je, wanaanzaje propaganda? Kwa sababu kumbe wanaanziaga kwenye propaganda, na propaganda sasa mojawapo ndio hii hapa ambayo unasikia amini huyu nani balozi wa Italy ameuawa nchini Kongo, rais wa Kongo ajibu, anajibu nini? Ni kitu gani anachokijibu? Na akitaka kujibu basi atuite Waafrika wote twende tukawajibu. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu huu ni ujinga. Wanatuletea mambo ya ajabu. Yaani nani alimtuma kwenye madini? Mbona hii habari BBC hamuitoi?
Mbona wanashurutisha hivyo?
Mbona CNN habari hii hamuitoi?
Ndio.
Mbona vyombo vya kimagharibi havitoi hii habari kwamba alienda kwenye migodi kufanya nini? Na yeye ni balozi wa nchi, alikuwa anatafuta nini kwenye migodi?
Madai yao ni msafara wa UN.
Madai yao msafara wa UN. Lakini wakati namalizia, unakumbuka hata hapa Magufuli angalau ameweka mambo sasa yamekaa vizuri.
Ndio mwalimu.
Na niliongea kitu kimoja nikasema kwetu sisi, nilitumia lugha ya Kiingereza kidogo ili watu waeleweelewe kwanza. Umeona? Kwa sababu unasema ukitumia Kiingereza unaonekana kidogo. Kwa sababu ndio akili tumefungwa hivyo. Kwa inabidi sisi tuanze kwa hizo hizo akili kwanza tulizofungwa. Lakini nilitumia neno moja nikasema Magufuli is not just a name, it is an ideology to black people. Kwa Kiswahili ni kwamba Magufuli sio jina tu, ila ni itikadi ya kizalendo kwa watu weusi.
Si kama unanipata vizuri. Ndio maana leo hii unaona watu wanajaribu kuongea kwamba huyu ndio mwanaume pekee aliyeweza kuwavimbia wazungu kwamba no, hiki sitaki. Sijui unaona wakatuma mpaka vibaraka wao, tutashtakiwa sijui nini. Wengine waenda mpaka kuzuia ndege kule Canada zilivyo nini ile Bombardier Q400 ile ya kwanza.
Ndio.
Sijui nini na nini. Akasema nimesema, nimesema. Ndio tunasema kwamba Magufuli kwetu sisi ni itikadi, sio jina tu. Usilitaje kama jina tu, kwetu ni itikadi, ni baba, ni mfalme, ni kiongozi wa taifa hili na ni kiongozi wa Afrika. Viongozi wengine wa Afrika wanatakiwa waanze kuiga kutokea kwake. Kwa nini Bwana Diouf? Tuna migodi huku kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ile migodi mpaka mkuu wa mkoa alikuwa haruhusiwi kuingia ndani ya mgodi. Imagine ni ndani kwako, na mkuu wa mkoa ndio rais wa mkoa, ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa, lakini haruhusiwi hata kuingia humo ndani kwenye mgodi.
Nyumbani, mwenyekiti wa ulinzi na usalama
Je, utasema tuna uhuru? Na ni aibu kweli tulikuwa tunasherehekea eti sikukuu za uhuru.
za uhuru
Tuna uhuru gani hapo? Ndio maana Magufuli akasema uhuru wa kweli ni uchumi kwa watu wako, ndio uhuru wa kweli. Ndio maana akasema hizo hela za nini peleka zikajenge hospitali. Huo ndio uhuru wa kweli. Sisi tuna uhuru wa bendera inaning'inia hivi, lakini kiukweli akili tunashikiwa na watu gani? Na wazungu. Wako kule wana maamuzi.
wanatumonita
Yes, wana maamuzi na bara la nini? Bara la Afrika. Lakini wao wapo kule. Sasa sitaki leo umevaa hii nyekundu.
kwamba sitaki fanya hiki hapa, sitaki na, nataka uingie hapa, ndo wao wanataka.
Ndio. Kwa hiyo tupaze sauti sisi watu weusi. Hawa Italy wanaosema rais wa Kongo ajibu kwa nini balozi ameuawa nchini kwake. Na sisi tuwaulize swali, je, rais wa Kongo ndo alimtuma huyo balozi huko kwenye madini? Huko kwenye madini huyo balozi wa Italy alikuwa anafanya nini? Tunatakiwa tuje na sauti moja wote kwa pamoja kwamba huu ujinga na huu ushenzi hatukubaliani nao, kwa sababu maisha yetu watu weusi hayana thamani mbele ya wazungu. Kwa mzungu mmoja akifa inataka kugharimu nchi nzima, lakini wakati huo sisi huku watu weusi wanakufa wangapi? Nikupe mfano mmoja tena kabla hujaendelea na maswali yako, maana hapa sasa Bwana Diouf najisikia mpaka yani nachemka vibaya sasa huku ndani kwa sababu ya hawa watu ambao wanataka kutuletea uhuni wao hapa, ushetani wao.
Nakusikiliza sana mwalimu.
Swali moja Bwana Diouf, niliwahi kuongea hii lakini naomba nirudie kwa faida ya msikilizaji wetu na mtazamaji wetu anayetufuatilia hapa. Niliwahi kuongea hii tena Bwana Diouf kuhusiana na kwamba nani anajali, kwa sababu kama Kongo, kumbuka Berlin Conference ya mwaka 1884 mpaka 1885, huyu Otto von Bismarck ambaye alikuwa kansela wa Ujerumani alipowaita Ufaransa akawaita si watu gani, na hii Kongo akapewa muhuni mmoja, jambazi mmoja kwa jina la King Leopold wa pili wa Ubelgiji, nchini Ubelgiji.
Ubelgiji.
Na alivyopewa ndipo hapa sasa mateso ya Wakongomani yalipoanzia mwaka 1885.
Yakaanzia hapo kuanzia 1885.
Ndiyo, akawalazimisha kuvuna zao la mpira, akawalazimisha kuua tembo kwa ajili ya pembe za ndovu, akawalazimisha kuchimba dhahabu katika nchi ya Kongo. Wakongomani milioni 19 walikufa. Who cares by the way? Lakini tunachojali ni Hitler aliua sijui Wayahudi milioni 6. Okay, wanatuhusu nini sisi? Si walikuwa ni wazungu? Acha waue, ndo sawa huko. Lakini kwetu huku nani anayejali? Umeona? Okay, nirudi kwenye mfano mwingine. Boko Haram Nigeria. Walikuwa wameua watu wa Nigeria 12,000. Sawa? Boko Haram kama Boko Haram. Na hii unakaa unajiuliza kwa nini wanaua Waafrika wenzao? Ni kwa sababu ile nchi ilikuwa inaitwa Niger mwanzo. Niger, ile nchi ya Nigeria. Walipokuja sasa, Mwingereza alipokuja kupewa hayo makoloni aliyopewa, ndo akaja akaiunganisha hiyo nchi. Kulikuwa kama nchi kama ngapi hapo, zikaja zikaunganishwa zikaitwa Nigeria. Hakujali tamaduni za watu, hakujali dini za watu, kwa sababu kuna upande ni Waislamu, kuna upande ni Wakristo, na walikuwa hawaingiliani. Yeye akaamua kufanya nini? Wao wakaamua kuwaunganisha. Ndio maana nasema matatizo mengi sana Afrika yameletwa na wazungu, lakini anayetetea wazungu labda ni ndugu zake. Mimi by the way sina undugu na wazungu, ila nina urafiki na wazungu wale wazuri, lakini sio hawa mabepari.
Wale wazuri, wale wazuri.
Wale wazuri, kwa sababu kuna wazungu wazuri na wazungu wabaya. Ehe, kama jinsi ambavyo kuna Waafrika wazuri na Waafrika wabaya, na Waafrika wabaya wengine ni vibaraka, hao wako huko nje wanaanza kuongea ongea vitu vya ajabu ajabu, au ni Waafrika wabaya.
Sawa sawa.
Lakini sisi huku ni Waafrika wazuri. Kadhalika na wao wazungu, kuna wazungu wazuri na wazungu wabaya.
Naam.
Kwa hiyo hiki ndicho ambacho Bwana Diof nitaka kukuambia kwamba Boko Haram walipoua watu weusi 12,000, wakati huo huo ukatokea shambulio la kigaidi, ilikuwa ni Ufaransa nafikiri, walikufa watu 38, wazungu 38.
Watu wachache sana.
Sasa linganisha hawa watu 38 na hawa watu 12,000. Alafu tukaambiwa hii ya watu 38 ni msiba wa dunia.
Na dunia.
Swali langu, hawa 12,000 waliokufa Nigeria watu weusi ulikuwa ni msiba wa nini?
Wa Nigeria tu wao wanavyoamini.
Tena wa kijiji cha Nigeria, hata sio Nigeria nzima. Ni akili tumeshikiwa. Ndiyo Bwana Diof.
Sawa sawa. Mtazamaji, tukiwa tunaelekea tamati sasa katika kipindi chetu kwa siku ya leo, kumbuka ya kwamba hii ni IBM Channel. Mada yetu kwa siku ya leo inasema serikali ya CONGO ishitakiwe kwa kumuua balozi wa Italia, ikibidi rais ashitakiwe The Hague. Mwalimu, umedumu kuzungumza kwamba sisi ama maisha ya mzungu na maisha ya Mwafrika katika kufikiri ni tofauti, na maana ya kwamba wazungu wanaishi mwaka 2021, sisi Waafrika walio wengi wanaishi wako mwaka 1800.
Yes. Mwaka 1800. Yes.
Mwalimu, sasa ina maana kwamba Mwafrika akisema kuamua ama akifanya maamuzi hawezi kutoka kwa spidi kubwa sana akawafikia wazungu mwaka huu 2021 katika akili.
Na akijaribu kutoka wanajaribu kumzuia, kwa sababu watu wote waliojaribu kutoka wakawa wanajaribu kuwazuia kwa kuwaua.
Ndio.
Ukiangalia kama Afrika, wacha tuongelee huku sisi watu wa Afrika. Ukiangalia kama wa Afrika huku, sawa, utakuwa unaongelea mfano kama Kwame Nkrumah mwaka 1960 Addis Ababa, wakati wamekutana pale kwenye kile kikao pale. Kwame Nkrumah alisema dawa ya Afrika ili tuweze kupiga hatua tunatakiwa tuungane. Na tukitoka hapa kwenye mkutano tutoke tukiwa tumeungana ili tuwe taifa lenye nguvu. Lakini wenye uchu wa madaraka wakampinga, wakidhani kwamba yeye ndo anataka awe nani, awe aongoze, ndo anataka aongoze hii ya Afrika. Kwa wao wataongozaje? Lakini wakasahau kwamba Afrika itakuwa na kiongozi mmoja kama Marekani ilivyo sasa hivi. Joe Biden ndo rais.
The United States of America.
Yes. Alafu huku majimboni mtaendelea kuongoza tu, ambayo ndo ilikuja ikawa ndoto ya Gaddafi pia kufufua yale ambayo Kwame Nkrumah alikuwa ameyaongea. Kwa hiyo Afrika tumegawanyika. Afrika tuna matatizo, umeona? Kwa ndio wanasema akitaka mtu kutoka hapo wanakimbia haraka kupitia vibaraka wao kuja kumuua haraka huyu mtu. Kwani waliomuua Gaddafi ni wakina nani? Si ni vibaraka wa ndani, kwa sababu mzungu hawezi akaingia mahali bila kuwa na connection ambayo hiyo ndio itamconnect na huyu na hawa watu. Afrika kutoka inawezekana, lakini ni mpaka wote kwanza tuweze kutoka hapa kwanza.
Kwa jibu ni kwamba wote kwa pamoja, yani asiwepo kibaraka, yani asiwepo msaliti kama vile ambavyo ilivyokuwa kwa Kwame Nkrumah alivyosema hivyo.
Yes, kwa pamoja. Ehe. No. Ehe. Ehe. Ndio.
Ndio. Okay.
Yeah. Na Biblia inaongea kitu kimoja kizuri. Inasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda pesa. Haijasema shina moja la mabaya ya kila namna ni pesa. Imesema ni kupenda pesa.
Sio pesa.
Pesa sio tatizo, lakini tatizo ni kuipenda pesa. Na mstari mwingine unasema uweze ukatumikia mabwana wawili, uweze ukamtumikia Mungu na mali. Kwa nikiongea hivi ni kwa maana kwamba anaposema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda pesa, kuna watu wameipenda pesa na kuacha uzalendo na kuacha ule uafrika wao. Yuko radhi watu wafe, lakini yeye achukue pesa zake aondoke. Ndio maana Vladimir Putin, rais wa Urusi, mfuga mbwa Ikulu, aliwahi kusema hivi, Afrika haitokaa iwe huru hata siku hii. Unaweza ukasema kwa sababu ni mzungu anasema. No, aliongea kwa fact, alitoa fact za kueleweka. Alisema Waafrika ni watu ambao ukimpa pesa na ukamwahidi madaraka kidogo tu kwamba atakupa madaraka haya, nenda ukamuue ndugu yako, atamuua kinyama kwa namna ambayo hukuwahi kutegemea. Ndivyo ambavyo wametufanya tumekuwa ni wanyama kwa kiasi hicho. Tunachoangalia, mimi naangalia kitu changu tu. Biblia inasema kuna faida gani mtu upate ulimwengu wote uje ukose upate hasara ya nafsi yako? Niligeuze hilo andiko. Kuna faida gani upate pesa alafu uue ndugu zako? Kuna faida gani? Umeona? Kwa nini Korea Kaskazini walisema bora tule nyasi lakini hatuko tayari kuabudu ushenzi wa mbeberu?
Korea Kaskazini. Ndio maana imefika hapo ilipofika. Kwa hiyo bwana Diof, kuna uwezekano, lakini uwezekano huu lazima uanzie hapa kwanza, kwenye akili kwanza.
Uanzie kwenye fikra.
Yes, unakumbuka Steve Biko aliwahi kuongea akasema, silaha ya mnyanyasaji ni akili ya aliyenyanyaswa mikononi mwa mnyanyasaji. Umeona? Kwa hiyo Afrika tunaweza tu pale tutakapoamua wote tuje pamoja, tuchafukwe wote kwamba sasa ushenzi wenu hatuutaki.
Nahisi wataogopa pia wao.
Yes, kama Magufuli ameweza, wewe napendaga wimbo ule wa Juma Nature anasema yeye ameweza ana nini, wewe ushindwe una nini? Umeelewa? Kama yeye ameweza, kwa nini wengine pia wasiweze? Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana bwana Dio.
Naam, mtazamaji, tukushukuru sana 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 kwa wakati huu ndani ya IBM Channel.
Yes.
Mara kadha wa kadha tumekuwa tunazungumza mambo mengi na leo tumezungumza mambo ya msingi sana. Bila shaka umeelewa na umepata elimu ya kutosha zaidi na zaidi. Mimi ni kushukuru sana. Nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Deogratias Festo Diof. Instagram unanipata kama Deofesto TZ. Tutakutana tena katika kipindi kijacho. Uwe na wakati mwema na kwa heri kwa sasa.